Na mtazamaji wa Spotika Online TV, huo ni msafara wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho leo hii kinaelekea kule nchini Tunisia. Kinaanza safari ya kuelekea nchini Tunisia ambapo leo hii siku ya Jumanne kinatarajiwa kwenda kupumzika Dubai, ambapo kinatarajiwa kuondoka hapa Dar es Salaam majira ya saa 9 alasiri za jioni, huku akitegemewa kufika nchini Dubai majira ya saa 2 hivi usiku, kuendana na kile ambacho alikieleza ofisa habari wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo atapumzika Dubai kabla ya kesho asubuhi siku ya Jumatano kuanza rasmi safari ya kuelekea nchini Tunisia. Huyo hapo ambaye unamuona ni ofisa habari wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, Ali Kamwe, ambaye anaendelea kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mambo mbalimbali na uratibu mzima wa safari hii. Hii ni Spotika Online TV ikikupa ama ikikutangazia moja kwa moja kutokea uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam, ambapo kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kama ambapo nimekwambia muda mchache uliopita kimeshuka hapa na kuanza safari yake kuelekea kule nchini Tunisia kupitia Dubai. Hawa ni wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo karata yao ya kwanza inatarajiwa kuwa siku ya Februari 12 wakianza mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi dhidi ya US Monastir ya kule nchini Tunisia. Miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri na kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ni Jose Lomalisa, nyota ambaye ilielezwa huenda kuna changamoto za hapa na pale, lakini ameonekana akiwa na wenzake kwa ajili ya safari. Endelea kusubscribe na kulike contents mbalimbali, share na endelea kusalia hapa hapa Spotika Online TV. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini kama bado haujawa sehemu ya familia hii.